لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalam ala Rasulillahi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na wote watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watakaofuata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ana majina yaliyokuwa mazuri kabisa, na tumuombe kupitia kwayo majina hayo. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, basi waacheni wale ambao wanaoyaharibu majina yake, wanaoharibu utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sayujzauna ma kanu ya'malun, watalipwa kwa yale ambayo waliokuwa wakiyatenda au wakiyafanya. Ndugu zanguni Waislamu, leo katika darsa yetu tutazungumzia majina ya Allah na fadhila zake. Ndugu zanguni Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kupitia majina yake, ana majina mazuri kabisa ambayo kwayo hayo majina twapasa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina hayo, na si kuomba kisichokuwa yeye, na sio kukielekea kisichokuwa yeye. Usimwelekee binadamu au usikielekee kiumbe, bali mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala katika kutaka msaada kwake. Na haya anayasema yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Fatiha pale aliposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe ndiye tunayekuabudu peke yako na wewe ndiye tunayekutaka msaada. Vipi ndugu yangu Muislam, unatafuta msaada ambao msaada tayari Allah subhanahu wa ta'ala amekushakuwekea wazi kabisa katika maisha yako? Vipi uwe na majonzi? Vipi uwe na huzuni? Vipi uwe katika hasara ya kukosa wapi ushike na wapi uelekee? Allah subhanahu wa ta'ala akikupa katika neema zake Allah tabaraka wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala yafaa kupelekewa shukurani, na shukurani zake ni kufanya ibada zake na kujinyenyekeza zaidi kwake yeye. Na Allah subhanahu wa ta'ala akikunyima kitu kile ambacho ulichokuwa unakitaka, basi kukaa kwake kimya haja kujibu katika kile ulichokuwa unakitaka, basi pia tunasema ni katika hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili hiyo, ndugu zanguni Waislamu, tukapata msaada wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake mazuri kabisa. Moja katika majina yake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaitwa Ar-Rauf. Maana ya Ar-Raufu ni moja katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ya Ar-Rauf ni adhimu rafati warahma, kwamba ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa upole. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye huruma na ni mwingi wa huruma kwa waja wake, au ni mwingi wa upole, ni mwingi wa huruma kwa viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo unapumua pumzi unayopumua haulipii. Hakuna siku ya kwamba ukawekewa alama ya kuulizwa kwamba wewe mbona hujalipia pumzi hii. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma wake na upole wake uliotukuka na utukufu wa hali ya juu akakujalia kukupa pumzi. Leo hii ndugu zanguni Waislamu, katika neema ambazo sisi yafaa tumshukuru na kumwomba kupitia majina yake ni kupata neema ya afya. Leo hii huwezi ukajua thamani ya jicho lako mpaka litakapotoweka. Leo hii huwezi ukajua thamani ya masikio yako mpaka pale utakapokuwa kiziwi, huwezi kusikia. Kwa ajili hiyo twafaa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina yake haya. Na moja katika khawas za jina hili ambalo ni Ar-Rauf ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusifika kwa jina hili Ar-Rauf, kwamba wanasema man arada inqadh madhlum min yadi dhalimin falyaqra ya raufu 10 marratin shufia adh-dhalim. Anasema kwamba atakayetaka kumwokoa mtu au kumsaidia mtu aweze kuondokana au aweze kutoka katika mikono isiyokuwa salama, katika mikono ya dhalim, kutoka katika mikono ya mtu ambaye ni mdhulumati, basi ameambiwa asome neno hili ya Rauf, ya Rauf mara 10. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kupatikana tiba ya kutosha kwa huyu ambaye ni dhalim. Kwa hiyo tunasema huyu ambaye aliyedhulumiwa ataweza kuwa katika mikono salama endapo jina hili litatumika kwa ajili ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akisema ya Rauf, na hapa tabaan lazima ajiepushe, awe mbali na wale ambao wanaoharibu au wanaochafua utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwingi wa upole na mwenye huruma. Kwa ajili hiyo lazima hapa awe amefungamana na ibada mbalimbali na kisha aweze kulileta jina hili. Pia katika khawasi zake zingine ni kwamba man akthara min dhikrihi utifa alayhi dhalim au atafa alayhi dhalim wa akharun aidan, kwamba yule mtu ambaye atakayekithirisha kulitamka jina hili basi itapelekea kupata upole na utulivu kwa yule ambaye ni dhalim, kwa maana ya kwamba atakuwa ni mwenye kusinyaa, atadumaa kutokana na kile anachomfanyia cha udhalim. Ndugu zanguni Waislamu, dhulma iko aina nyingi. Mtu kutokukuheshimu tu, kuipoteza heshima yako, tayari kakudhulumu haki yako. Mtu kukudhulumu haki yako ya msingi tu, ambayo wewe labda umempa kitu yeye akakudhulumu, basi tayari anaingia katika kukosa nini? Kukosa radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo atakayelikithirisha kulisoma jina hili mara kwa mara, basi utapatikana upole kwa yule mtu ambaye ni dhalim, lakini pia na watu wengine ambao watakaokuwa na tabia zingine ambazo zisizoridhisha katika mafundisho yake Allah tabaraka wa taala na kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia katika khawasi yake nyingine ya tatu, man qara'ahu asharan wa salla asharan ala rasuli sallallahu alayhi wasallama intafaa ghadabuhu, yani na yule ambaye atakayelisoma jina hili Ar-Rauf Akalisoma mara 10 na kisha akamsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yani kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, akamsalia mara 10 vile vile, basi intafaa ghadabuhu, ghadhabu zake zitakwisha, hasira zake zitakwisha, hasira zake zitaondoka. Ikiwa ni mtu ambaye ameghadhibika, ikiwa ni mtu ambaye ana hasira na kitu fulani anaona kinamsumbua katika nafsi yake, basi akilisoma jina hili ni sababu ya kuondokana na nini? Ni sababu ya kuondokana na hasira hizo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja watakaokuwa ni wenye kuhurumiwa na kufanyiwa upole mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nani kama Allah subhanahu wa ta'ala ambaye atakuwa na huruma na mwenye upole wa hali ya juu kuliko Allah subhanahu wa ta'ala? Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika yale anayoaridhia na atuepushe katika yale anayoyaghadhibikia. Ni ndugu yenu Muhammad bin Isa Hilali al-Habsi. Upendo kwa upendo, ahadi peponi, faidika na mawaidha.